Naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol amesema hatua ya kung'atuliwa kwake na bunge la kaunti ya Siaya ni njama ya kisiasa iliyopangwa na gavana wa kaunti hiyo James Orengo.
Akizungumza alipofika mbele ya kamati maalum ya bunge la seneti, Oduol alikanusha madai dhidi yake akisema hatua hiyo inanuiwa kumwondoa afisini.
Mentioned, he doesn't even report to me.
Naibu gavana wa kaunti ya Siaya anayekabiliwa na utata William Oduol amesema hana hatia na kwamba hajawahi kuidhinisha kufanyiwa ukarabati kwa ofisi yake kwa kima cha shilingi milioni 18.
I was not involved at all. I only showed the chief officer, governance, the extent of renovations.
Ukarabati huo ni pamoja na kununuliwa kwa kiti kwa shilingi milioni 1.1 pamoja na kuwekwa kwa kuta za kudhibiti sauti kwa shilingi milioni 2.
Are these your words?
Yes.
Does it show involvement?
No.
In terms of identification, it doesn't show.
No.
You did not point out anything about your furniture in the office?
I expressed the need, and the extent of need was determined by the chief officer.
Naibu gavana huyo aliwaambia maseneta kwamba uhusiano wake na gavana James Orengo ulichukua mkondo tofauti baada ya yeye kuibua maswali kuhusu maadili pamoja na utaratibu wa manunuzi.
Siaya County has deliberately refused to set limits on imprest. They do not have limits on imprest. Imprest can never be more than 500,000. We withdraw 4 million every 2 to 3 days.
Alisema tofauti kati yake na gavana ziliibuka kufuatia kurejeshwa kazini kwa wafanyikazi wanaokabiliwa na dosari ya uadilifu pamoja na jaribio la kulipa madeni yenye utata wa shilingi milioni 176.
Nothing stops me from working with Governor Orengo. And for me, service delivery is sacrosanct. In fact, the first 3 months, we wore the same ties, same suits. We were like Siamese twins with my friend James Orengo. Nothing stops us from going back there. The issues that we have are governance.
Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake katika bunge la seneti siku ya Jumatatu wiki ijayo. Gichuki Wachira, Darubini.